Okay, yeah, welcome to the show guys, and this is the Love Zone Show. Moja kati ya show kali sana ya mahusiano inayopatikana hapa hapa Brain Media. Of course tupo katika platform zote, lakini hapa YouTube fanya kama una subscribe, una share, una comments, una likes, lakini pia unabonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa Brain Media. Of course, na siku ya leo mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi, tutakwenda kushare story moja kali sana, story ambayo imewakutanisha vijana wawili katika mahusiano. Of course story hii itakuwa ni episode kadhaa kadhaa, lakini leo tutaanza na episode ya kwanza. Story yetu inaitwa Safari ya Mapenzi. Okay, safari ya mapenzi, timisi mapenzi safarini. Unajua ilikuwa ni mida ya jioni saa 11 hivi katika stendi ya mabasi. Of course kijana mmoja alionekana akishuka katika bajaji akielekea katika stendi. Ghafla begi lake likasukuma kidogo, ikasukuma kidogo, ile begi kugeuka nyuma, akaonekana binti moja mzuri sana, mrembo sana, anaitwa Aisha. Ni binti mrembo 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 mno, sio kupindukia. Basi yule mshikaji akageuka baada ya kumuona yule binti taratibu, hakutaka kuongea chochote, akawa mpole. Basi akanyanyua ile begi lake na kuendelea na safari yake. Lakini binti akamwomba msamaha mshikaji na kumwambia, naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Mshikaji hakutaka kuleta ukali sana, unajua mtoto wa kiume ukishaona mtoto mzuri mweupe lazima watulie kidogo. Of course wakatengeneza urafiki wa ghafla ghafla tu pale, wakasindikizana wakaondoka pale. Cha kushangaza, safari yao ilikuwa ni safari moja na wote walikuwa wakielekea Tanga. Of course Juma ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda Tanga, alikuwa anaenda kikazi, lakini Aisha Tanga ni nyumbani kwao. Bahati nzuri Juma akapata siti ya mbele, Aisha akapata siti ya nyuma. Lakini kilichotokea pale, Juma akabidi atengeneze mazingira aweze kukaa na Aisha aweze kupiga story vizuri zaidi, huenda anaweza kuwa mwenyeji wake huko Tanga, then maisha yakaendelea. Lakini wakamfuata kondakta, kondakta akazungumza naye. Baada ya hapo jamaa akakubali. Baada ya kukubali, ikabidi sasa exchange ya siti ifanyike. So ikabidi sasa Juma atoke pale amfuate yule binti, na baada ya kufuata binti, unajua nini kilitokea? Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Brain Media moja kwa moja. So baada ya kusogeana pale kukaa kwenye siti, Juma akaanza kuchombeza kidogo kwa mbali. Samani dada, unaitwa nani? Hapo kumbuka bado hawajafahamiana majina. Aisha akamwambia anaitwa Aisha. Unaishi wapi? Akamwambia Aisha, mimi nakaa Tanga. Tanga sehemu gani? Tanga barabara mbili. Of course Juma ana historia ya barabara mbili, na kama unavyojua barabara mbili ni sehemu moja ipo pale mjini Tanga, wanapatikana watoto wazuri sana wa Kiarabu, mix wengine shombe shombe. Of course Waafrika ni wachache sana, na kama akimkuta Mwafrika basi ni bonge la mrembo, ni binti mzuri sana. Na Aisha alikuwa ni half caste fulani hivi, shombe shombe fulani. Juma akamwambia of course yes, na mimi naenda Tanga, lakini siendi sehemu hiyo ambayo umetoka wewe, naenda sehemu nyingine kikazi. Aisha akasema oh, kikazi yes. Sehemu gani unaenda kikazi? Akasema no, bado sijajua ni sehemu gani, lakini location nitapewa nikifika huko. Wakakubaliana basi poa. Of course wakapata time ya kupiga story sana, wakabadilishana namba za simu pale, lakini safari ya mapenzi ikaanzia sehemu moja inaitwa Segera. Ushafika Segera? Segera ni sehemu moja ambapo basi akifika pale wanapumzika, abiria wanakula, wanapata vinywaji taratibu pale, then safari inaendelea. So baada pale Juma akaona sio kesi, kwa sababu niko na mtoto mzuri, ngoja nimnunulie baadhi ya vitu hapa. So akapata chakula pale, Juma akalipia chakula. Aisha alionekana ni mtu wa kuchangamka sana, lakini alikuwa kwenye hijabu moja akapendeza sana. Baada ya pale wakarudi kwenye gari kukaa wakaanza kutafakari. Juma amekaa kimya, azungumzi chochote. Aisha, si unajua watoto wa Kitanga, watoto wa Kitanga ni wachokozi sana. Aisha akamwambia Juma, so utakaa muda gani Tanga? Juma akasema sijajua, ila ndo nakwenda kwenye interview. Akasema basi haina shida. Siku amefika Tanga, siku hiyo hiyo amefika Tanga, Aisha akamwambia Juma, karibu sana nyumbani, ni sehemu fulani tunaishi sisi, naishi na wazazi wangu, lakini pia na mdogo wangu. Juma akasema haina shida, kwa kuwa tumebadilishana namba za simu tutatafutana. Wakaachana. So day pili inayofuata Juma anakwenda kufanya interview katika ofisi moja kali sana, ina ghorofa kama tatu hivi. Sasa baada ya kufika pale, Juma akujua katika ile interview nini kitakwenda kutokea. Unajua ukienda kutafuta maisha. Siku hiyo imefika, Juma kafika ofisini, kapumzika pale reception. Sasa Reception anamwambia Juma, zamu yako kuingia ofisini kwa boss. Cha kushangaza, fika mlangoni, Juma anafungua tu mlango, alichokutana nacho eh bwana ni bonge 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 la surprise. Kumbe boss unajua ni nani? Boss ni yule mrembo alikutana naye jana stendi pale Dar es Salaam. Safari yote wakiwa pamoja, wamezungumza mengi, wamebadilishana namba za simu. Boss ni Aisha. Eh bwana, Aisha ndio boss wa ile kampuni, na Aisha anakwenda kumfanyia interview Juma. Juma baada pale akashusha pumzi, Aisha akatabasamu kwa mbali akasema, Juma, karibu sana ofisini, karibu sana. Mungu ana makusudi ya sisi kutukutanisha. Of course Juma ilibidi awe mpole kwa sababu kaenda kwenye interview, maana usije ukachekacheka afu kapigwa chini, bosi hazoeleki. Of course Juma kakaa pale, Aisha akamuinterview Juma, akamuinterview sana sana, akamuuliza mambo mengi sana. Swali la mwisho la Aisha kumuuliza Juma, unajua ni swali gani? Aisha akamuuliza Juma, Juma, umeoa? Juma akakaa kimya kama dakika mbili akijifikiria. Aisha akamwambia Juma, usiogope, niambie tu kweli, umeoa? Juma akamjibu, madam, naogopa huenda hii kazi unaweza kuwa umeoa ukakosa kazi au hujaoa ukakosa kazi. Aisha akacheka kidogo akamwambia Juma, Juma, haijalishi utakuwa na hali gani, hii kazi inakuhusu wewe. Unajua kwa nini? Jana tumekutana katika mazingira ambayo sio ya kawaida, na leo tena tunakutana katika mazingira yasiyo ya kawaida. Aisha, kama unavyojua, hisia zikikutana, wawili waliopendana, haina haja kuchelewesha mambo, kwa sababu ukichelewesha mambo unaweza kumkosa mtu pale. Aisha akamwambia Juma, Juma, kesho ripoti kazini. Ukiripoti kazini, majukumu yako utafahamu kesho, ila jioni naomba nitafute na mazungumzo na wewe private. Basi wakagana pale. Juma akitoka ni mtu ambaye kwanza ana furaha, lakini pia amini, je, ni kweli kapata kazi au kapata redundancy? Lakini mwisho wa siku Juma alifanikiwa. Juma kapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Unajua Juma kapata nini? Juma kapata kazi, lakini Juma kapata mpenzi pia. Bwana, mimi naitwa Ibra. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, lakini pia bonyeza alama kengele hapo YouTube ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja. Of course tukutane kipindi kijacho. Unajua nini kinaendelea kati ya Juma na Aisha? Hii hapa ni Love Zone na mimi ni Ibra wa Love Zone. Tukutane next period. See you. Bye.